Time for Deliverance with Man of God, Prophet Samuel.
Tell her to stop praying and believe.
Eh? So when she pray?
She breaks things.
Sure.
Yes.
So you're not happy to see her breaking things.
So we embarrass her until she stops praying.
God is setting her free today. She's coming out from this circumstance. You are not going to control. You are not going to control. You are not going to control.
Tuna majeneza mawili tunataka yapite nyumbani kwao.
Mnafanyaje?
Tuna majeneza mawili yapite, lakini huyu ndo anatuzuia nyumbani kwao.
Mnataka fanya? Wapi? Nyumbani kwao. Yeye anawazuiaje?
Mwezi wa kwanza alienda kusali.
Aenda wapi?
Alienda kusali kanisani.
Wapi? Kanisani wapi?
Hatuvusha.
Ehe.
Akakesha.
Ehe.
Aliporudi nyumbani akatufukuza majeneza yetu.
Ehe.
Tunahitaji hizo damu.
Mnafanyaje? Kwa ajili ya nini?
Tunahitaji hizo damu. Sisi ni madhabahu.
Eh?
Sisi ni madhabahu.
Nyinyi ni madhabahu. Kwa kama nyinyi ni madhabahu?
Principalities.
Eh?
Tunahitaji kula.
Mnahitaji nini? Kula nini? So you are eating human being. Why are you eating human being?
Sio chakula chetu.
What are you getting from human being?
Blood, sacrifice.
Sacrifice. Kwa nini mnakula watu? Amri nyama ya ng'ombe.
Ni zamu yake.
Mbona wengine wanakula nyama ya ng'ombe ya mbuzi?
Watu haina nguvu nyama ya ng'ombe.
Eh? Haina?
Nguvu.
Kwa watu wana nguvu gani sasa? Umepata nguvu gani kwa watu?
Si kama damu ilivyomwagika msalabani.
Eh?
Si kama damu ilivyomwagwa msalabani.
Kama damu?
Ilivyomwagwa msalabani.
Ehe.
Kwa hiyo ukiangusha mtu ni mtu.
Ukifanya?
Ukiangusha mtu ni mtu.
Ukiamsha mtu ni mtu. Ukiangusha mtu umekaa kwenye familia yako kwa ajili ya kula watu.
Ni mtu. Hapana.
Ila eh?
Tulikuja tu.
Mlikuja. What is in blood?
Covenants. Kama ilivyo damu ya Yesu.
Kama nini?
Kama ilivyo damu ya Yesu.
Kwa if you drink,
You get power.
Eh?
You get power.
You get power. They get what? After drinking what? Eh? The blood. So you get power. Liver. Liver. Make it. Make it. Make it. Yes. You're going the body. That you cannot eat, drink the blood from our family. Make it.
Mwambie sisi hatuna shida na aache kuomba.
Funny.
Hatuna shida naye kuomba.
Aje. Uh-huh.
Aishi maisha kama watu wengine.
Bring.
Anywe bia, afanye kila kitu kama mtu mwingine.
Afanye?
Aishi maisha kama ndugu zake wengine.
Afanye?
Anywe bia, afurahi, afanye vitu vingine.
Anywe bia. Alafu?
Basi endelee na maisha yake.
Kwa mtu kama anywa bia mna shida naye?
Hatuna shida naye.
Kwa nini?
Basi hatusumbui.
Eh?
Hatusumbui, hatuzuii.
Kwa anayewasumbua ni yupi?
Yule anayeomba kama huyu.
Jamani, mnakunywa bia mpo? Wala mwasumbui. Okay, this is fine. So you can see how life it is. They are saying, I told, they are saying they drink the blood to get power.
Wanasema wanakunywa damu ili kupata nguvu.
Hold Jesus better you can.
Mshikilie Yesu kadiri uwezavyo.
Life is more spiritual.
Maisha yako rohoni sana.
It's more spiritual. I said, you don't know when you're in church how many people you are helping them to be saved.
Nikakwambia hujui unapokuwa kanisani watu wangapi unawasaidia.
You are fighting to see that your own result of money.
Unapambana uone matokeo yako mwenyewe kwa kupata fedha.
Yet there are some people you rescue them through building church.
Lakini kuna watu unawaokoa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.